Kumbe unene wako ulivyo na Facebook ndo hivyo hivyo. Binti una aibu sana, hujawahi? Unaonekana tu. Ila mimi nikuruhusu tu usione aibu wala usinionee haya. Kwa sababu hela zangu zinaenda kuwa hela zako. Kwa hiyo unavyonionea aibu utashindwa kutumia hela zangu sasa. Kwanza nimependa zile content zako. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kilichonivutia. Nikasema wow, there is something here I want to invest over there. Instead of investing, I want to make a relationship deeply. Au na kuchanganya Kiingereza?
Hamna, mimi nakuelewa.
Unanielewa?
Eh.
By the way, na mimi lengo langu nataka nikuchumbie leo, nikajitambulishe kwenu leo, nikakuoe leo leo na mahali nilipie leo leo na nikufungulie biashara na nikuchukue biashara uiache Tanzania, twende zetu nje. Usipigwe jua la daa, juu ya joto utakufa binti. Unaionaje hiyo?
Unajua mtandaoni kuna wanawake wengi sana. Yaani kwa nini umeniona mimi na ukanichagua?
Simple question and easy to answer and to carry. Kwanza mashavu yako ndio kitu cha kwanza kilichonivutia. Pili, miguu yako. Japo profile uliweka sura tu ila na miguu niliiona. In short, muonekano wako na tabia yako kidogo niliiona Instagram.
Sasa mimi nilikuwa na shida kidogo. Mama kanipigia simu, kuna ndugu yangu amepata ajali.
Kafa?
Hapana, amepasuka.
Kazimia?
Amepasuka tu maeneo ya huku kichwani. Kwa hiyo alikuwa anataka kufanyia operation, alafu kuna gharama zinahitajika pale kama milioni 2 hivi. Kwa hiyo naomba unisaidie. Hata ulivyonipigia simu nikaona okay, kwa sababu na hii changamoto, acha nije nikuone, huenda ukanisaidia chochote kitu. Yes.
Ya, kweli. Kwanza ni kaka yako wangapi?
Yaani kutoka yeye ndo mimi hapa.
Shuleni alikuwa na akili lakini.
Hamna, alimaliza shule ila alishia tu la saba. Kuendelea.
Sio mbaya, sio mbaya. Naweza nikapata wapi hapa ATM ambayo ina mahusiano kidogo na benki za Marekani, kwa sababu benki inayotoaga pesa ni benki moja, kuna ATM iko Ohio pale.
Eh, stop wewe, stop, stop, stop. Hivi unajua tangia natokea huko nimeshakuona kabisa kama wewe ni tapeli. Umeelewa eh? Alafu hii miwani wala hata ikustahili. Sawa.
Unaanza kuvunja miwani za Marekani sasa.
Yaani miwani yenyewe kwanza haina hata mikono. Sasa sikiza nikwambie. Sio kila mtu unayemuona mtandaoni unaona anaweza kudanganyika kirahisi. Umenisikia eh? Nishakujua nia yako ni nini. Koma kunifuatilia na ukome kunitumia tumia message, wewe sio hadhi yangu. Kenge mkubwa wewe.
Lakini mimi nikwambie sijatokea Marekani ila ni mgombea. Jina langu linaweza likarudi. Kwa hiyo angalia tu namna hapo.